A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Thumma afdalus salatu wassalamu ala rasulillah man la nabiyya ba'dah wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, fa inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-hakim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa ammal yatima fala taqhar. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu subhana, pili kutuma sala na salam zimfikie mjumbe na mtume wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko katika Ijumaa hii ya leo, siku ambayo inasadifiana na kuondoka kwa Abu Talib ambaye ni baba yake na Ali bin Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam. Taban, nimesoma aya ambayo ipo katika Qur'ani tukufu ikisema kwamba ama kuhusiana na suala zima la mayatima, basi usiwanyanyase. Sote tunajua kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alizaliwa na mama yake baada ya kwamba baba yake ameshakwisha fariki siku nyingi. Kwa maana hiyo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizaliwa katika mazingira na hali ya uyatima. Aliyechukua jukumu la kumlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama si mwingine ni Abu Talib alayhi minni alafi tahiyati wassalam. Taban, jukumu la kumlea yatima ni jukumu la mtu yeyote ambaye ataona kwake na ambaye atapata habari za kwamba huyu mtoto ni yatima, basi ni jukumu la Muislamu yeyote yule kutomnyanyasa fakir ama yatima. Katika hali hiyo, Abu Talib alichukua jukumu la kumlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika mazingira mazuri, akamfanya kama ni mwanaye, akamlea malezi yaliyokuwa bora, na kwamba Abu Talib alikuwa katika mila na alikuwa ni mtu mwenye dini aliyokuwa nayo babu yetu Ibrahimu alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa namna hiyo kwamba sisi kama Waislamu wa madhahibi Ahlul Bait alayhimus salam tunasema kwamba Abu Talib alikuwa ni mu'min, na sio sisi tunasema tu, Bali ni riwaya na mapokezi kutoka kwa maimamu wetu, kutoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam, wakielezea kwamba mtu huyu alikuwa na manzila gani katika Uislamu huu, tofauti na upande wa pili wao kwamba wanasema Abu Talib alikuwa ni kafiri na amekufa pia hali ya kuwa ni kafiri. Lakini sisi kuanzia kwa Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe na maimamu wote wamekuja kuelezea kwamba Abu Talib alikuwa ni mtu mwenye imani safi na alikufa akiwa katika hali ya Uislamu. Inakuwaje tuseme kwamba Abu Talib ni kafiri halafu huyu mtu ndiye ambaye amemlea mtu bora katika umma huu? Tunaposema mtu bora kwa umma huu ni kwa maana ya kweli kweli, kwa maana zote ni bora kwa kila nyanja, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban tutasoma riwaya moja kutoka kwa mwanaye ambaye ni Ali bin Abi Talib, tujaribu kuwaambia upande wa wenzetu kwamba Abu Talib alikuwa na imani safi na alikuwa katika fitra. Riwaya hii imepokelewa katika kitabu chake Sheikh Tusi ambaye anasema amepokea sahaba huyu mtukufu, naye ni sahaba ambaye anaitwa Al-Mufaddal bin Umar. Mufaddal amepokea kutoka kwa Al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam akisema, taban silsila ni ndefu ya wapokezi, lakini bil ikhtisari, kwa mukhtasari ni kwamba riwaya imepokelewa mpaka kutoka kwa Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe. Sasa mwenye baba anatuambiaje? Anasema siku moja Ali bin Abi Talib alikuwa amekaa sehemu na pambizoni mwake pakiwa na watu pia. Akasimama mtu mmoja, inaonekana alikuwa ni upande wa pili kwa maana ya madhahibi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Akamwambia Al-Imam Ali bin Abi Talib maneno yafuatayo: ya amira al-mu'minin, innaka bil makani alladhi anzalahu Allahu ta'ala bih, ewe amiri wa waumini, ewe kiongozi wa waumini, hakika wewe uko sehemu nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka uwe. Wa abuka muadhabun binnar, na baba yako yeye anaadhibiwa na moto. Baba yako yuko motoni, lakini wewe Ali bin Abi Talib uko peponi. Al-Imamu Ali bin Abi Talib kiufupi alimkemea yule mtu akamwambia, Mwenyezi Mungu aufadhaishe ulimi wako ama moyo nani ulimi wako. Al-Imamu Ali bin Abi Talib akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu aufadhaishe mdomo wako. Baada ya kumwambia maneno hayo, Ali bin Abi Talib anaweka wazi maneno yafuatayo: walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi nabiyya. Na hapa na sote tunajua kiapo cha maasumina alayhim afdalu salatu wassalam sio kiapo cha kawaida, sio kiapo kama cha kwangu mimi na wewe. Maana mimi naweza nikaapa katika batil na pengine sina yaqini mia kwa mia, Lakini maimamu wanapofika suala la kuapa, kwanza ikumbukwe kwamba suala la kuapa wenyewe wametutahadharisha sana, tujiepushe nalo. Lakini imamu anapoapa ujue tayari kuna jambo muhimu sana nataka kulizungumza. Imamu anapoapa, tambua kwamba kuna mambo ya msingi anataka kuyasema kwa umma huu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu Ali anasema, lau shufia abi fi kulli mudhnibin ala wajhi al-ardi la shafa'ahu Allahu ta'ala fihim abi. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelitaka watu wote wenye madhambi wapate shifaa ya Abu Talib, basi Mwenyezi Mungu angelifanya hilo. Sio hivyo tu, Imam anasema abi yuadhabu binnari wabnihi qasimu binnar. Al-Imamu Ali bin Abi Talib anasema maneno haya akimshangaa yule aliyeuliza, yaani mimi baba yangu awe motoni, alafu mimi mwanaye ndiyo yule mgawaji wa pepo na moto? Suala hili haliwezekani. Abi yuadhabu binnari wabnihi qasimu nar, baba yangu aadhibiwe. Itakuwaje baba yangu aadhibiwe kwa moto na mtoto wake na mwanaye ni mgawaji wa moto? Hadithi ni maarufu kwamba Ali bin Abi Talib yeye ni mgawaji wa pepo na moto. Anaendelea Imamu Ali bin Abi Talib akitufafanulia na kutuambia, walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi nabiyya inna nura Abi Talib yawma alqiyama layutfi'u anwar alkhalqi illa khamsa. Al-Imamu Ali bin Abi Talib anatuambia kwamba nuru, na ninaapa siku ya Kiyama, nuru ya Abu Talib itakuja kuzima nuru zote siku ya Kiyama isipokuwa nuru tano tu. Ya Amira al-Mu'minin, ni zipi hizo nuru tano ambazo haziwezi zikazimwa na nuru ya Abu Talib? Al-Imamu Ali bin Abi Talib anasema nuru Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nuru ya kwanza ambayo Abu Talib hawezi kuizima siku ya Kiyama ni nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na nuru ya pili ni nuru ya Amiri al-Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam, na nuru ya tatu ni nuru Fatima Zahra alayha afdalu salatu wassalam. Nuru ya tatu ni nuru ya Bibi Fatima Az-Zahra alayha afdalu salatu wassalam, wa nurai Al-Hasan wal-Husain, na nuru mbili za mwisho ni nuru ya al-Imam Al-Hasan wal-Husain alayhima afdalu salatu wassalam. Na nuru ya mwisho ni nuru ya nani? Ni nuru ambayo itapatikana katika kizazi cha al-Imam Al-Husain alayhim afdalu salatu wassalam. Ni nuru ambayo na ni maimamu ambao watakuja kupatikana katika ama kupitia katika mgongo wa Imamu al-Husain alayhi afdalu salatu wassalam. Sasa ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani nuru hizi zizimwe zote alafu nuru tano tu ndio zibakishwe?
Al-Imamu Ali bin Abi Talib anatupa jawab, anasema lianna nurahu min nurina alladhi khalaqahu Allahu azza wa jalla min qabl khalqi Adam bi alfi am, kwa sababu nuru ya Abu Talib inatokana na nuru yetu ambayo Allah subhanahu subhana aliumba miaka 2000 kabla ya kuumbwa kwa Nabii Adam alayhi afdalu salatu wassalam. Ndugu zangu, haya ni masiku ambayo aliondoka mtu wa namna hii. Ni masiku ambayo aliondoka Abu Talib ambaye amemlea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bila shaka ni siku za majonzi kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye anamkosa mtu aliyemlea, anamkosa mtu ambaye ameishi naye katika malezi mazuri. Hakumnyanyasa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna kesi yoyote ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ameitaja kwamba labda Abu Talib alinikosesha pengine haki fulani. Na tunaambiwa kwamba Abu Talib alikuwa ni mu'min ambaye yaktumu imana, alikuwa anaficha imani yake, lakini alikuwa ni mtu ambaye ni Muislamu safi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.